Yari nyambukira yava hakurya y'uruzi. Ndaha kuva nkivuka mu nda ya mama nkashika kw'isi, navuze nk'abandi bana b'abandi.
Tuambie Titus Dasalio ina maana gani na ni kivipi kabisa unaweza kujiita jina la Titus Dasalio?
Okay, kwanza Titus ni kama vile ni Tito kwa Kirundi na Kifaransa wengi wanasema Tite, na Titus ni Kiingereza.
Yeah. Yeah.
Nimependa tu nijiite Titus maana Kidumu mwenyewe kanibatiza Titus, nikakuta mafansi wangu washajua hilo Titus.
Unaposema Kidumu alikubatiza jina la Titus, yani Kidumu ambaye sisi ambaye tunamfahamu Kibido, Kivuga ni Rizo, sijui huyu mzee kabisa wa muziki wa Burundi Flavor.
Yes I. Ndio yeye. Yes I. Ndio yeye.
Na katika mazingira ipi ambayo wewe na Kibido umeweza kukutana na mpaka akubatiza hilo jina la Titus?
Okay, ilikuwa kwanza kipindi alikuwa amekuja Rutana na mimi nilikuwa nasoma bwenini, yani Lycée Rutana.
Yeah.
So alipokuja kule nikaenda juu kuperform kwenye stage. Sasa aliponiuliza jina nikataja jina langu la wazazi, nikasema naitwa Tite mwenyewe Mbabazi.
Yeah.
Yeye mwenyewe papo hapo akaamua kuniita Titus. Akasema kwa sasa natangia sasa hivi nakuita Titus.
Yeah.
So waliokuwepo hapo wakawa wamelinasa hilo jina na nikawa ninapopita tu wananiita Titus, Titus.
Yeah.
So nikawa sina budi na nikana hilo jina na mpaka sasa naitwa Titus.
Na kipindi kile ambapo uliperform na mzee Kidumu ilikuwa ni mwaka gani na umeperform nyimbo gani hapo? Ama kwa kufanya zile ambapo tunasema kwamba ni karaoke?
Okay, kipindi kile nilikuwa bado mdogo tena, ilikuwa ni mwaka elfu ngapi? Ilikuwa mwaka 2011.
Yeah.
So nilikuwa tu naimba zile nyimbo tu za kitoto, zile ambazo mtu alikuwa ameanza kutunga.
Yeah.
Yeye tu ukiangalia nilivyo perform, ukasema huyu mtoto kweli anajua kazi, japo bado haja nani kitu chake hakijapata kama vile tu hajaboresha.
Yeah. Yeah.
So niliimba tu nyimbo ya hip hop. Nilikuwa tu kwa kwanza kuandika, mtu anaanzia kuandika hip hop.
Kabisa.
So mwenyewe nili rap, akasikia mashairi yake kweli, mashairi ya ngoma hiyo kweli yanachana, yani kama vile wembe.
Yeah. Mm.
So akasema huyu mtoto kweli anajua kazi, na wewe nakubatiza kwanza Titus, na jina jingine unaweza kujulikana kuwa wewe ni Tupac wa Rutana.
Yeah. Kabisa. Ah.
Kwa tunacheka hivyo na watu wakawa wamelinasa Titus, nikasema yes, fresh sana yani.
Nimesema kwamba umesema kwamba umeweza kukutana na Kidumu na katika mazingira kabila ya kuperform naye.
Ndio. Yes.
Je, kwa sasa hivi umebadilika na Kidumu na hivi anaendelea katika muziki wake.
Kweli.
Je, umekwisha wahi ama umeshapata fursa kuweza kukutana naye wala kuandikiana naye hata ki SMS kwamba yana mzee, mimi nimebadilika kwa sasa hivi niko hivi niko hivi sasa. Je, kuna ule kabisa ukaribu wako na Kidumu?
Okay, naweza nikasema kwa hakuna ukaribu wa ndani, ila tu tunaandikiana kidogo kidogo, ila tu hatujapata fursa, sijapata fursa ya kuona naye face to face.
Yeah. Mm. Mm.
Anakuja kufanya tamasha huku, muda unakuwa mfupi sana.
Yeah. Mm.
Kuna muda alikuja akakuta mimi nisharudi kwanza kijijini kuwasalimia wazazi wangu, na hapo tulikuwa tunawasiliana, akasema nitafute tuonane, ila tu kweli sijaonana naye.
Mm. Mm.
Kazi zangu anazijua, japo sijui kwa anazijua sana kutokana na muda, tuna ukosefu wa muda, ila najua kuwa niliendelea kufanya kazi, lakini hatujapata fursa ya kuongea face to face.
Mm. Na endapo ukipata fursa kuonana naye live tena kwa mara ya pili tena, je, kitu gani ambacho unatarajia kufanya naye?
Ndio, ndio. Kitu cha kwanza nitakachokifanya kwanza ni kumuomba kwanza. Kwanza nitakumkumbusha jina alilonibatiza, na pia nimuulize kuwa ni vipi yeye mwenyewe akiangalia na ni ile level kwanza linikuta kile kipindi kama nishabadilika, au pia nimwombe ushauri, maana ni mzee mkubwa kweli na mheshimu, akinipa ushauri kweli naweza nikakubali na nikafuatia kwenye nyayo zake.
Mm. Yeah. Yeah, okay. Nina imani kwamba msanii kama vile Kidumu akisikiliza nyimbo zako, nina imani kwamba hata sita kukusaidia hata kufanya Naye collabo, na itakuwa ni jambo la heri sana kuona unafanya collabo na mzee kama vile Kidumu.
Ndio. Ndio.
Ama kweli leo tulikuwa na msanii ambaye anatoka Titus Dasario akitambulisha kazi zake nyingi. Umemsikiliza mwanzo mpaka mwisho. Ana kazi nyingi kwenye akaunti yake ya YouTube ambayo utaandika tu kama jinsi tutakavyo wafahamisha hapo utaratibu wote wa kufollow nyimbo zake kwenye channel yake ya YouTube, Instagram na Twitter. Bye bye.